Kwa majina yangu naitwa Joshua Peter Nyari. Mimi ni bodaboda. Nilipigiwa simu na abiria yangu akaniambia nije nimfuate nyumbani. Aliniambia kuna hela nataka nipeleke benki hapo maeneo ya Salentini CRDB kwa wale mawakala. Sasa tukawa tumetoka kupita Arusha Miti, tumetoka vizuri, tumefika maeneo ya Raskazoni hapa kabla ya kuvuka Bamsi. Kidogo tukaona tumeblokiwa na pikipiki zimekuja spidi, pikipiki tatu. Tukauliza vipi, mbona kama mmetubloku kiasi kwamba hata ungeweza kupata ajali? Basi wakatuambia nyie mnatakaje? Tukaambia sisi tunauliza nyie ni wakina nani? Wasema sisi ni maaskari. Tukamwambia nyie kama nyie ni maaskari, tuambieni kitambulisho basi. Wakasema kitambulisho mnatuuliza nyie kama nani? Tukamwambia na sisi basi hamwezi kutusachi mpaka mtuoneshe vitambulisho. Sasa yule abiria kidogo nilikuwa nimempakia alikuwa mkali kidogo kwa sababu alikuwa na hela na simu. Kwa hiyo akawa na hofu na usalama wake. Akamwambia mkiweza kunionyesha kitambulisho mngeweza kunisachi. Sasa tunazozana, bahati mbaya, bahati nzuri ilikuwa kuna kijiwe cha bodaboda hapo Raskazoni, watu wakawa wanasogelea kuangalia ni nini. Sasa wale watu wakaanza kumshusha, kumshika kwa lazima, wanataka wampakie kwenye pikipiki yao wampeleke kituoni. Akasema mimi siwezi kwenda kituoni. Basi wakaburutana hivyo hivyo mpaka wakamfikisha kituoni, wakamuingiza ndani. Mimi nikampigia rafiki yake mmoja simu ambaye anafanya naye kazi, nikamwambia Ima, Idi amepata matatizo, tumefika hapa tumekutana na watu wamesema ni maaskari. Idi akakataa kusachiwa kwa ajili wamekataa kumuonyesha kitambulisho. Akaniambia sasa wewe hebu wahi hapo kituoni nikukute hapo, maana mimi niko maeneo ya Tripway nakuja hapo. Nikamwambia sawa. Kweli bahati nzuri hata sijamaliza kuvuka barabara, Idi akawa nani yule Ima akawa amefika pale, akaingia pale kituoni, tukaingia naye, akawa anauliza nimekuja kumwangalia ndugu yangu amekamatwa hapa anaitwa Idi. Akaambiwa Idi yule alotukana maskari. Akasema mimi sijui, nimempigia tu simu nikamwambia ameletwa hapa kituoni. Sasa kidogo ikawa imeleta hali ya kutokuelewana pale, wakazozana wakazozana. Kidogo akaniambia hebu kaniletee kwanza vocha. Nikaenda nikamletea vocha, naona akapiga simu mbili tatu, akauliza wazee, kwani huyu jamaa ana tatizo gani kubwa mpaka amesema mnamshikilia? Akasema kwanza huyu ameshatukana maskari, anatakiwa alale hapa, apelekwe mahakamani Ijumaa. Idi akasema mimi sijatukana askari, mimi nimewauliza vitambulisho. Wakasema unaona jinsi ana madharau. Au kuna ambao wanakuwa wanaongea ongea sana. Basi Ima akaniambia, maana na mimi walikuwa tena sawa wanataka kama kunichukua. Ikabidi sasa Ima aniambie nenda kakae kwenye gari langu ndani kwanza, maana naona utaleta kesi nyingine. Nikaenda nikakaa kwenye gari pale nikamsikiliza, karibu akaniambia nimeongea nao, nimewapa 20,000, wamekataa. Wanataka laki, wanataka laki. Akaniambia lakini kwa sababu mimi nawahi kwenye msiba inabidi tutoe hela. Nikamwambia Ima, hebu wajaribishie 90,000, wanaweza kachukua, usiwape hiyo laki tu alokuambia. Basi akawapa 90,000. Ile wakati anatoka kwanza huyo mgambo, sijui ni mgambo sijui ndo askari, akamshika akamnyoa nywele, kaanza kumwambia sijui unatakiwa kwanza udeki na uchote maji. Ima akamwambia sisha kwambia tunawahi kwenye msiba, hebu naomba turuhusu tuende kwanza kwenye msiba. Basi tukaondoka pale, tukaja zetu, nikampeleka saluni akanyoa. Ndo asubuhi ikabidi sasa nifanye mawasiliano, maana yake huwa mimi ni mtu nafuatilia habari za mtandao sana. Nikachukua namba nikapiga. Bahati nzuri ile simu ilienda Dar es Salaam, nikaambiwa nitaunganishwa, kuna watu nitakutana nao wataweza kunisaidia, ambao nilipewa namba zao za simu kwenye message. Nikapiga mara ya kwanza kama ikupokelewa, mara ya pili hivi ikapokelewa. Ndo nikaongea naye nikamueleza alionitokea, akaniambia basi mida saa 4 hivi mimi nitakuwa na nafasi, nitakupigia tukutane eneo la tukio kwanza ambalo unasema watu ndo walipokuzuia. Nikaja paka eneo la tukio, ilikuwa ni Raskazoni. Kufika pale Raskazoni, yani kwa bahati nzuri wakati wanaanza kutuhoji hawajatoa hata vitu vyovyote, walikuwa wanaona wanapiga piga kwanza simu, maana wanasema hii mambo tunafanya lazima tujulishe mbele kwanza. Kwa hiyo wakati wanaendelea kupiga simu tukawaambia hao hapo wanapita, ndo hao wamepita, walikuwa wanakimbiza, kuna mtu amepita na kama vile kamera amebeba begi, wakawa wanamkimbiza. Tukawaambia msiwafuate, kwa lazima warudi na hii barabara, nyie kaeni hapo, lazima warudi na ile barabara. Kweli ndo wakarudi. Walivyorudi wale majamaa wengine walikimbia, kuna ambao waliondoka. Sasa wengine ndo wakawa wamekuja kwa nyuma, wenyewe wakasimamisha gari. Waliposimamisha gari wakawa wanaongea pale wenyewe, wakana nani, mmoja akawa kama vile ana Akawa mkali kidogo, nikaona wameanza kuvutana, wamevutana pale, yule anamvuta, wakavushana barabara. Ikatokea pale kelele, watu wanaambia sio ustaarabu sasa huu, mpaka wakamvutia ndani kituoni. Ndio hivyo ikatokea hali ya wale kwanza pale watu walitawanyishwa wakakimbia. Kwa hiyo hatukujua kilichoendelea sisi.
Majina yangu mimi naitwa John Makara, ni mwendesha pikipiki kijiwe hichi cha Raskazoni. Ni kweli kulikuwa kuna tukio lililotokea jana, lilikuwa ni tukio kidogo la taharuki. Sisi kama wakazi wa Arusha kwa ujumla wake ilizua gumzo kidogo. Lakini tu niseme jambo moja kwamba kwa kweli tukio la jana lilichukuliwa kwa hali fulani ambayo viongozi kama sisi hatukuona kweli jambo la busara. Lakini niwashukuru sana waandishi wa habari, walionyesha ukakamavu wao, wamejitahidi kutumia kalamu yao ya uandishi wa habari vizuri kuhakikisha kwamba wanakuwa sauti kwa sababu ya wanyonge. Niombe tu kwa waandishi wengine wa habari wasiogope, wasiwe tu wanaenda mijini au wapi, watoke pia nje ya mji waangalie pia wananchi wana shida gani. Kwa hiyo niwapongeze waandishi wa habari, nao walipata mateso, tulikuwa nao, lakini walipambana mpaka dakika ya mwisho. Jeshi la polisi kwa kweli, kwa kitendo walichokifanya, walifanya kitendo ambacho hakiko kwenye utaratibu wa haki, kwa sababu lazima ufuate kanuni na taratibu. Kwa mfano, mtu unavyomkamata bila hujamfungulia shtaka ni jambo ambalo haliko vizuri. Kwanza kuna haki ya kuzungumza, freedom of expression. Lazima umpe mtu uhuru wa kuzungumza, lakini kitendo cha kumwattack mtu bila kumwambia kosa lake ni lipi kidogo ni kinyume na utaratibu wa nchi. Kwa hiyo naomba tu jeshi la polisi, na waamini sana wanatulinda raia, lakini watumie utaratibu kufanya kazi yao.
Yangu naitwa Godwin Meng'oru, ni napaki hapa Raskazoni na ni pia ni mtunza hazina wa kijiwe hiki cha Raskazoni. Hawa vijana walitusumbua sana, unakuta unakimbiza watu pasipokuwa na sababu, unakimbiza mtu mpaka mwenyewe unaogopa jinsi wanavyowakimbiza watu, kama vile kuna kitu wamebeba cha maana, kumbe hamna. Ni watu tunauliza ni watu gani hao, tunaambiwa ni migambo ambao wanawekwa kwenye hiki kituo pasipokuwa na sheria yoyote. Sisi wenyewe tukasema hii serikali ni kwamba imeshindwa kufanya kazi mpaka migambo ndio wanakuja kuhatarisha maisha ya vijana. Nilishindwa kuelewa kweli serikali kama ime, lakini kwa kazi mliyofanya jana, mlijitolea kama waandishi wa habari, nimefurahi sana kwa sababu hamkukata tamaa, mmesimama kwa nafasi yenu. Kwa kweli mmesimama na kufanya kazi kama mlivyosomea kwa kweli. Na nashukuru sasa hivi kwa sababu kuendelea mpaka hata huu mwaka kuisha na kuendelea, sidhani kama hii tukio litatokea tena kwa jinsi mlivyofanya kazi. Ndio maana umeona wananchi tulivyowakimbilia kwenda kuangalia ushahidi mnayefanya na kitendo mngefanyiwa, sisi tungekuwa tayari kutoa maelezo yote, kwa sababu tulichoshwa na hii kituo kwa kweli.
Mimi kwa kweli kwa ujumla sikuwa nimeelewa moja kwa moja. Nilitoka nje nikasikia watu wanasema kwamba gari la wizi limekamatwa, lakini baadaye kwenda katika tukio lililotokea pale nikaja nikakuta wale watu ambao walitupiga hapa siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita. Walitupiga sana, wakaja hapa wakasema maaskari sisi tumekuja, kwa nini mpaka sasa hivi pako wazi? Watu wakawa wanajitetea, bwana tunaomba mtusamee, lakini virungu vilitolewa tukapigwa sana. Na matukio yapo kwenye kamera kwa sababu nimefunga CCTV kamera hapa, matukio yapo. Watu walipigwa sana, mimi mwenyewe nilipigwa na alama hapa kwenye jicho ndio iliyobaki, lakini uso wote nilikuwa nimeumia sana. Walisema ni maaskari, lakini baadaye baada ya kutoka kwenye kituo pale walikuja mpaka hapa nilipopaki hiyo usafiri wangu, wakaja wakaniambia kwamba dada, wewe tumekusamee twende, lakini mimi nikaona hapana, ngoja niende moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Mimi kwa ujumla walikuwa wanataka kuchukua pesa taslimu, lakini nilipambana nao, hawakuweza kufanikiwa kuchukua pesa zangu. Ndio.
Na CCTV kamera zinaonyesha vizuri, zinaonyesha sura na nini.
Zinaonyesha vizuri kabisa, maanake kuna huyo mmoja aliingia mpaka ndani ya counter anataka kuchukua pesa. Kitendo ambacho mimi mwenyewe sikuridhia. Baada ya kuona wale watu nikaona ni watu wabaya. Baada ya kuanza kunishusha hapa wakati tayari wameshaniumiza, nikakataa kushuka. Niliona kabisa watu sio watu wazuri. Kwa nini tayari wameshanipiga alafu bado wananiambia wamenisamee? Wananisamee kivipi? Badala tuende kwenye vyombo vya sheria. Ndio.
Sasa hili tukio la waandishi wa habari wewe ulilionaje, na je, unaona waandishi wa habari walitendewa haki wakati wanakamatwa na kuchukuliwa hapo kituoni?
Hapana, mimi sikuona haki kabisa, mlinyanyaswa kabisa. Mimi ushauri wangu naomba jeshi la wananchi liendelee kufanya kazi kwa uaminifu, kwa sababu nimeona kuna maaskari ambao wanashirikiana na watu ambao sio watu wazuri.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.